Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutoka tumekutana kuna zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize na ngoma yake ya Single Again. Kama nilivyosema kwamba wimbo wa Single Again wa kwake Harmonize utakuwa ni wimbo ambao utafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu Harmonize pia huwa yuko proud sana, kwa sababu anasema kwamba ukiimba nyimbo kwa Kiingereza zinaenda mbali zaidi, kwa sababu watu wengi wanaongea lugha ya Kiingereza, lakini ukiimba Kiswahili sawa, ngoma inaweza kuwa ni kali ikaenda mbali, lakini isifiki kule ambako unataka ifike. Huenda ungeimba kwa Kiingereza ingefika mbali zaidi na zaidi. Sasa ngoma yake ambayo ni Single Again inaendelea kufanya vizuri zaidi, na watu wanamwambia kwamba tunaomba utoe video ya hii ngoma, lakini Harmonize hataki kuachia video. Anaendelea, wanataka tu waendelee watu ku streams kwenye ma Apple Music, kwenye Boomplay, wapi, yani kila sehemu wa stream, waangalie, wasikilize nyimbo yake hiyo ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Na ukiangalia challenge hii ya Single Again, wazungu ni wengi kweli kweli, kwa sababu lugha pia ambayo imetumika imekuwa ni nyepesi kwao, wanaelewa mwamba anaimba nini, mwamba anamaanisha nini. Na kama nilivyosema kwamba unajua watu ambao wanaachika kila siku ya mahusiano, nyimbo kama hizi zinakuwa zinawafariji sana. Kwa hiyo ni wengi ambao wanaachika, wengi ambao wanakata tamaa na mapenzi. Kwa hiyo mwamba ngoma yake inazidi kufanya vizuri sana sana sana. Na sasa hivi bana, hapa ni mtandao wa Shazam Nigeria. Kati ya nyimbo 200 nchi ya Nigeria, ngoma ya kwake Harmonize imeshika nafasi ya juu kweli kweli. Nikiongea ya juu ni ya juu kweli kweli, kati ya nyimbo 200 kwenye mtandao wa Shazam, nyimbo ambayo wameishazam sana, nyimbo ya Single Again inashika nafasi ya 6. Na Harmonize kikweli ameweza kujivunia kweli kweli ngoma yake hiyo kuwa nafasi ya 6. Hapo ya kwanza ni Carry Me Go, lakini ya kwake Harmonize inashika nafasi ya 6, ndio kitu ambacho sisi tunakilenga. Nafasi ya 6 kati ya nyimbo 200 nchini Nigeria. Nyimbo kwenye mtandao wa Shazam imeshika nafasi ya 6 kati ya nyimbo 200 katika nchi ya Nigeria, na tunaona kabisa mwamba kweli ngoma yake inafanya vizuri sana. Huyu anasema kwamba Single Again ya Harmonize yashika namba 6 most Shazammed song nchini Nigeria. Wanasema kuna mtu bado atakwambia imebuma, wakati ngoma hii imepokelewa kwa ukubwa sana. Hii ngoma inapendwa na watu kwa sababu inaongelezea matukio halisi, lakini pia imeimbwa kwa Kiingereza, ndio maana wazungu wengi wameipenda. Wasema ndio sasa mbona hapa Bongo haiendi? Wasema imependwa sana Wasomali, nasikia wamefurahia mno. Wasema haiendi wapi? Namba 5 Shazam, namba 1 most streamed song on Apple Music Tanzania. Mnataka iende wapi kwa mfano? Wasema kwamba hii ngoma ni kubwa sana. Sasa Bongo mnaelewa kizungu kweli? Ninyi sikilizeni tu Zuena za Diamond, lakini Kiingereza tuacheni sisi wa Kenya. Wasema nenda tu TikTok fuatilia challenge zake ndio utajua kama inaenda au haiendi. Wasema da Big kafanya nini jamani hivi? Do you know how wa Niger wanamjua? Alimvalisha Pampers huyu chali mpaka anakuwa mkubwa. Wanamjua sasa hivi anaweza kwenda chooni mwenyewe. Diamond ndo kamfanya huyu kijana ajulikane huko ambako mnamtukana eti Diamond hajafika Nigeria. Wasema peke yake toka alivyotoka WCB hajawahi kushuka, ndio kwanza anapanda kila siku. Mganga wake ni mkali sana udogo, yani mwamba ni hatari. Wasema kwamba Rayvanny kwani kashuka lini? Wasema kwamba nipe hiti moja Rayvanny toka amejitoa kwa Diamond, ukiachia nitongoze ambayo amefanya na Diamond. Yani udogo yeye anajituma day after day na anafanya vizuri tu. Wasema Rayvanny ndio msanii namba 2 2023 kwa kusikilizwa zaidi na kutazama YouTube. Sijui mnaongea vitu gani. Wasema kwamba forever ina mwezi, one day yes, ina siku 3, na kupenda video ambazo wote wametokea za mwisho. Harmonize hafiki views za Rayvanny. Yani ukiunganisha views zote mwenyewe hazifiki views za mwamba. Na hapo sijaweka nitongoze, so kwene heshima. Halafu msanii wenu pamoja na kutoka wa kwanza rasmi kimziki, ila kimauzo kwenye digital platform zote anasubiri kwa Rayvanny. Rayvanny ni habari nyingine yule mwamba. Usema mwamba ni ya mwaka gani? Kamwambia nakwambia 2023 unaleta 2022, basi twende na 2022. Hiyo mwamba inafika views nitaubeba msalaba wake au nimeloa? Hemu acha ujinga wewe. Rayvanny kwa Harmonize atasubiri sana.
Naona hapo anaanza kubishana. Hawa ni mashabiki wa Konde Gang pamoja na mashabiki wa Konde Gang pamoja na Next Level. Wanasema kwamba hii ameotea, maana ndo nyimbo ya kwanza kufika huko, inabidi aendelee na staili hii hii ya kutoa nyimbo kwa Kiingereza. Sio wote lazima waimbe Kiswahili, wanaokuelewa kwa Kiingereza waelewe hivyo hivyo, wasielewa wakaushe. Wanasema kwamba hii ametoa maana ndo nyimbo ya kwanza kufika huko. Wanasema kwamba kwa sasa ni msanii namba 1 kwa East Africa duniani. Wanasema kwamba tukiacha binafsi, huu wimbo ni hit song kabisa, ila Konde hatoweza kutumia vizuri hii nafasi ya wimbo wake, itakuwa kubwa, alafu yeye atabaki pale pale kwa sababu asharizika na kihela kidogo ambacho anakipata. Sasa kama ulivyoitabiria ni ngoma, naiona hii ngoma inaenda kuwa kubwa zaidi. Kuna mtu alisema mwaka huu nimeandaa magunia ya hela, cha ajabu anashika namba 2 na magunia yake ya pesa ambayo ameandaa kwa ajili ya kufanya mziki. Wasema kitu kizuri kinajiuza, no matter what umetumia shingapi. Mimi ni shabiki wa Konde, lakini hii nyimbo single imekaa international sana. Sio zile za ameloa amenyeshewa na mvua. Hii ngoma itaenda mbali zaidi kwa sababu ngoma yenyewe pia imekaa kimataifa zaidi. Nampenda sana Mwamba, aendelee tu kukaza na atafika zaidi ya hapo alipo kwa sasa. I really appreciate you niga. Pambana mzee, pambana, tuwakilishe vizuri wa TZ. Wasa kwamba Konde Boy kikweli ameamua na huu mwaka ni wa kwake. Huu mwaka ni wa kwake, mtake mstake, mpaka mtaita maji mma. Mtaita maji mma. Mtake mstake, lazima mtaita maji umma. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto, mambo ni hatari. So kwamba jamani, mbona kama vile wimbo wenyewe ni wa kawaida, halafu unavyokuzwa sasa na kuonekana ni mkubwa. Ukubwa gani ulionao wimbo? Mbona ni wa kawaida jamani? Mbona ni wa kawaida sana? Mwacheni tu. Mwacheni, acheni kusifia vitu vya kawaida vingine ambavyo hata sioni ukubwa wake. Wasa kwamba ngoma of course ni kubwa, imefika mbali sana. Yani hata mimi huku nilipo inapigwa sana mtaani kwangu. Hii inadhihirisha kwamba ni jinsi gani ngoma imekuwa ni kubwa kupita maelezo. Imekuwa ni kubwa kupita maelezo. Wasa kwamba ni kawaida tu jamani. Hongera sana Konde Boy. Hii ngoma umeotea sana mzee baba. Upige mwingi, endelea kupiga mwingi mpaka mwisho. Upige mwingi mpaka mwisho kwa sababu unajua mpaka unakera. Unajua kuimba mpaka unakera mzee baba. Mungu akuweke, aendelee kutupa burudani siku zote. Bwana, mimi ni mwongeaji sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Jina maoni gani? Weka comment hapo chini step nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye.